Baada ya kongamano kubwa la kihistoria la kumpongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lililoandaliwa na mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Mheshimiwa Cosato Chumi, mwenyekiti wa CCM wilaya Mufindi Daudi Yasini amezungumza na Wasafi Media. Yasini amesema kwa kazi kubwa iliyofanywa na Rais Samia katika wilaya Mufindi, kwa pamoja wilaya hiyo itampitisha Rais Samia bila kupingwa. Na hiki hapa ndicho alichozungumza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Mufindi ndugu Daudi Yasini. Langu jina naitwa Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.
Leo tulikuwa na kongamano ambalo liliratibiwa na mbunge wa jimbo la Mafinga mjini Mheshimiwa Cosato Chumi. Kongamano hili limehusisha wana CCM, wazee waasisi wa CCM, viongozi wa dini, viongozi wa chama wa ngazi zote za mabalozi, viongozi wa matawi na viongozi wa kata, makada wa Chama cha Mapinduzi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi. Lengo la kongamano lilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutokana na jitihada kubwa anazofanya za kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Mufindi, lakini hususan kwenye jimbo la Mafinga mjini. Kongamano limefanikiwa sana kwa sababu wananchi kwa ujumla wao, viongozi wa dini, wazee, wanachama wa CCM na viongozi wote kwa ujumla, tumekubaliana kwamba Mheshimiwa Rais anastahili pongezi, Rais Samia Suluhu Hassan, kutokana na jitihada anazofanya za kuleta maendeleo. Mheshimiwa Chumi ametoa mifano michache kwamba kulikuwa na tatizo la ushuru wa magogo kwenye wilaya yetu ya Mufindi. Serikali imesikia kilio hicho na ushuru ule umeondolewa. Lakini kulikuwa na suala la tetesi au fununu kwamba nguzo zinazozalishwa kwa wingi sana katika wilaya ya Mufindi haziwezi kununuliwa na TANESCO na kwamba nguzo hizo zitanunuliwa nje ya nchi. Lakini serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan imeliweka sawa suala hilo na kuwaahidi wafanyabiashara wa mazao ya misitu zikiwemo nguzo kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan itaendelea kununua nguzo. Kwa hiyo masuala haya ni masuala muhimu, lakini pia alipo suala la mradi wa maji katika miji 28 ambayo mji wa Mafinga nao umebahatika kuwamo. Serikali itatoa fedha au imekwisha kutoa fedha kiasi cha bilioni 58 kwenye mji wa Mafinga peke yake kukamilisha mradi wa maji, mradi mkubwa sana wa maji. Haya ni maendeleo makubwa sana tangu nchi yetu kupata uhuru, kupata mradi mkubwa wa namna hii wa kuweza kuwawezesha wananchi kuondolewa tatizo la maji, au kama lugha tuliyoizoea kumtua mama ndoo kichwani. Lakini kama haitoshi, tunayo barabara ya kutoka Mafinga kwenda Mgololo ambayo pia Mheshimiwa Chumi ameizungumza sana kwenye kongamano. Barabara hii ni barabara ya kiuchumi kwenye wilaya yetu ya Mufindi. Nafurahi kwamba wakati Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alipokuja kule Mgololo kwenye ziara, nilipata nafasi ya kutoa salamu, na katika salamu zangu nilimuomba Mheshimiwa makamu wa rais wakati ule, sasa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kilio cha wana Mufindi kuhusiana na barabara ya kutoka Mafinga kwenda Mgololo. Barabara hii imekuwa ikipigiwa kelele tangu enzi za utawala wa awamu ya kwanza mpaka awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo sasa kilio cha wananchi wa Mufindi kimesikika, na bajeti ya mwaka huu inayoanza mwezi ujao, mwezi Julai 2022, barabara hii ya kutoka Mafinga kwenda Mgololo itajengwa kwa kiwango cha lami. Suala hili ni kubwa sana, na barabara hii, jambo jema, inagusa majimbo yote matatu ya wilaya ya Mufindi. Barabara hii inagusa, kuna kipande kinagusa jimbo la Mafinga mji, barabara hii kuna kipande kinagusa jimbo la Mufindi kaskazini, na sehemu iliyobakia barabara hii inagusa jimbo la Mufindi kusini. Kwa hiyo utaona kwamba wananchi wote wa jimbo la Mafinga mjini, jimbo la Mufindi kaskazini na jimbo la Mufindi kusini wamepokea kwa furaha kubwa sana kwamba barabara hii kilio kimesikika kwa awamu hii ya sita ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imekubali.
Barabara hiyo ijengwe na fedha zimekwisha kutengwa kama nilivyosema, zimesomwa katika bajeti ya mwaka huu. Kwa hiyo haya na mambo mengine mengi yamezungumzwa, mambo ya afya yamezungumzwa, mambo ya elimu yamezungumzwa, mambo ya kijamii. Kusema ule ukweli, kama nilivyozungumza kwenye kongamano nami kama mwenyekiti wa chama, fedha zilizokuja kwenye wilaya yetu ya Mufindi kwa kipindi hiki kifupi cha uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan zimekuja fedha nyingi sana kwenye maeneo mbalimbali. Tunakumbuka kulikuwa na mradi wa Uviko, yamejengwa madarasa shikizi, yamejengwa madarasa ya sekondari. Kwa kusema ukweli, kwa kauli moja tumekubaliana, Chama cha Mapinduzi na serikali ya CCM ya wilaya ya Mufindi kwa dhati kabisa kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan. Na kama nilivyozungumza na ulivyowasikia viongozi wa dini, ulivyosikia wazee wote kwa ujumla wao wamesema tu jambo kubwa kwa sasa ni kumwombea Rais Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amjalie afya, amjalie uzima, ampe heri ili kusudi aendelee kuitumikia nchi yetu. Na hapana shaka uchaguzi wa 2025 utakuwa mwepesi sana. Watanzania wengi kwa imani yangu watamchagua Rais Samia Suluhu Hassan aendelee kutuongoza, tuendelee kupata maendeleo makubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!